Tele na utukufu hautaisha. Haleluya, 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 amina. Niona furaha tele na utukufu hautaisha Baba Yesu, haleluya, haleluya, amina. Iona furaha tele na utukufu hautaisha Baba, haleluya, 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 amina. Amen, amen, amen. Ubarikiwe sana. Asante, asante, ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakusalimu Charlotte. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Haleluya. Fofo, Mungu akubariki. Victoria, Mungu awabariki sana. Ninawapenda. Lubunga, karibu. Davidi Kaseba. Jambo baba, jambo jambo. Habari ya masiku ya habari ya batoto, habari ya mama, muko wazima papa? Ya na mwingine Ngena Bimwa, Mungu akubariki, karibu sana. Tunataka kuanza mafundisho yetu ya baba na mama. Mafundisho ya baba na mama, mafundisho yetu sie bote ni mafundisho mazuri. Kama mtanisaidia kuita batu, nitamshukuru Mungu na Mungu aendelee kuwabariki, kwa maana hii somo ya siku ya leo, kuko somo nilisema jana, kaka na dada banaweza kuoana. Jana nilisema ilikuwa yuluyulu, nataka kuikazia leo, nataka kuisema juu nilikuwa haraka, nilikuwa nishamaliza, lakini nataka leo kuuliza kama dada na kaka banaweza kuoana, dada na kaka banaweza zala pamoja, kwa maana siku ya leo tuko tunaona mambo mengi sana. Anasema siku za mwisho kutakuwa mambo mengi sana. Mungu awabariki. Mulaki, Mulaki karibu, Lubunga karibu, karibu, karibu Victoria. Mungu awabariki, karibu. Kama mtaweza kunisalimia muna laki pale. Mungu awabariki sana mtoto wangu Debora. Mungu akubariki Mafia, I love you so much. Mungu awabariki, ninawapenda kwa jina la Yesu Kristo. Yeah, nitamshukuru Mungu mbele ya yote. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana. Ninasema asante Bwana katika magharibi ya leo, umetulinda, umekuwa upande wetu, umetuchunga Bwana. Tunakushukuru Bwana kwa kila umoja wote mwenye iko saizi, kwa kila wote ule mwenye anapumua saizi. Baba, tunakushukuru. Nakushukuru kwa familia yangu Bwana, ninakushukuru juu ya watoto wangu, ninakushukuru juu ya mume wangu, ninakushukuru Baba kwa jamaa yangu yote, niko kwa Afrika na niko hapa Baba, ninakushukuru kwa maana sisi wote tuko wazima, hata kunaweza kuwa matatizo kidogo, lakini Bwana yote unayafanya ni kwa mapendo yako. Ndio maana Baba ninakushukuru. Ona ninakuwa mbele ya watoto wako Papa, nionekanie, nitie nguvu Papa. Baba, nitie nguvu. Roho Mtakatifu, ninahitaji uwe pamoja nami, ninakuhitaji mahali hapa, ninakualika mahali hapa Baba, nionekanie Bwana, nionekanie Bwana. Najua kweli sistahili mbele zako, najua niko mwenye zambi, najua niko mwenye zambi, nimekutenda maovu, nimekuasi Bwana. Kuanzia asubuhi siwezi nikashinda bila kukukosea. Najua nilishakosa kwa namna ingine, kusema, kuteta watu, kusengenya, kuangalia mambo mabaya, kusikia mabaya, kuhukumu batu, kusema batu bengine. Baba nisamee, nihurumie Baba, nioshe kwa damu yako, nioshe Bwana, unitakase kwa damu yako. Ndio maana Baba ninakuja mbele zako ili unirehemu kwa yote niliyoyafanya mchana mzima mpaka kwa saizi. Nisafishe kwa damu yako Bwana, niweze kunena maneno yako katika kinywa hiki Baba. Samee na kinywa changu kilionena maneno ya kuteta watu wengine, kulaani watu wengine. Baba nisamee, safisha kinywa changu Bwana, ili uweze kukitumia magharibi ya leo, ili uweze kutia maneno yako ndani ya kinywa changu magharibi ya leo. Basi Baba, fanya kinywa changu kwa kepesi, ili niweze kunena yaliyo yako. Achilia maneno yako ndani ya kinywa changu, achilia nguvu na mamlaka katika neno ya siku ya leo. Itakapotoka Bwana, neno lako iweze kujenga kitu, iweze kuokoa mama wala dada wala kaka. Acha Bwana nguvu na mamlaka na uweza na mafuta katika siku ya leo. Neno ya leo isipite bure Papa, iweze kuokoa mtu umoya Papa, iweze kuokoa mtu moya, kwa maana ulisema hakuna aliyekuja kwako akarudi gisi alivyokuwa. Ninajua kila wote atatega masikio katika neno ya siku ya leo. Ninajua hakutatoka hata umoja mwenye atapokea kitu. Basi Baba, acha utuonekanie. Roho Mtakatifu, tawala video hii. Roho Mtakatifu ni tawale chochote kisio kwa mapenzi yako katika video hii, ninakiharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tufunike na hema lako, tufunike na damu yako, funika video hii, funika huyu mama na huyu dada na huyu kaka. Watakaposikia neno ya siku ya leo, baisikie katika roho, baisikie katika roho, ili waweze kupata kitu ndani ya maisha yao. Baba, wasisikie katika kimwili Bwana. Basi Baba, acha ninene yaliyo yako, sikuja kuhukumu, ninakuja njoo kujenga mioyo ya watoto wako. Basi Baba, ponda hiyo mioyo ya wa mama, ponda mioyo ya watoto, ponda mioyo ya huyo kaka, ponda mioyo ya huyo mama, wowote wenye atasikia neno ya leo Baba, endelea kumponda, regeza moyo wake, umfinyange ili aweze kusikia na kuyatenda Bwana, asio wa kusikia tu, bali awe wa kutenda. Basi Baba, ninakushukuru kwa maana utaanza na sisi kama Alfa, utamaliza na sisi kama Omega. Basi Baba, ninakushukuru, ninasema asante Bwana, ninaomba na kuamini. Amene, amene, amene. Mungu awabariki sana. Amene, amene, amene. Mi naona hamushe, naona hamulaki. Nilikuwa napendelea mushe na watu wengine, kwa maana ni neno nzuri, itatusaidia. Kuko batu biko mu maprizo, tunakuja kufungua benye banafungwa. Amen, amen. Francoise, Mungu akubariki. Karibu mtoto wangu. Tunakuja kufungua benye banafungwa. Kuko batu banafungwa bila kujua, na ndio maana tunataka siku ya leo kusikia neno la Mungu, tusikie Mungu anasema nini, tusikie Mungu anasema nini siku ya leo. Amen, amen. Juu ya mama, dada na kaka kuoana, juu ya dada na kaka kuoana, njo neno tunataka sikia siku ya leo. Dada na kaka banaoana, njo neno yenye mimi nabaletea siku ya leo. Nataka mtu moya mwenye iko mwa ile prison afunguke, kwa maana Yesu akikuya, wala ukikufa bila kutubu juu ya ile kosa, juu ya kuungama juu ya ile kosa, kutubu, na kwambia utakosa umilele wako. Leo tunataka kujua eske binamu mtoto wa shangazi na mtoto wa muyomba banaweza oana? Tunataka kujua mkwe anaweza kuzini na mwalikazi wake? Tunataka kujua mtoto anaweza lala na muyomba yake? Tunataka kujua mtoto wa baba na mtoto wa mama banaweza kuoana? Mama anakuwa na mtoto wake kubunyumba, baba naye anakuwa na mtoto wake kubunyumba, bale batoto bawili banaweza kuoana? Sasa benye tuko tunaona leo, tunataka kuona tena, weye bwana unaweza kuoa mkubwa na mdogo? Unaoa mkubwa kisha unaoa na mdogo, bote unabatia munyumba. Kweli tunataka kuenda kujua kama inawezekana wala haiwezekani, kwa maana kuko babwana biko na babibi bawili, iko na mkubwa na mdogo, balinyonya liziba moya. Kuko mwenye anaishi na kaka yake munyumba, kuko mwenye anaishi na dada yake munyumba, kuko bababa biko banazini na balikazi yabo, kuko bababa banazini na batoto yabo, kuko bababa banazini na batoto ya babibi yabo. Bibi yake anakuya na mtoto kubunyumba, baba anageuka bwana wa ule mtoto. Eske inakubaliwa mbele ya Mungu? Leo tutaenda kujua kama inakubaliwa mbele ya Mungu. Musisahabu jana, oh haleluya. Musisahabu kama jana tuliongea maneno mengi. Jana tuliongea maneno mengi, tukasema juu ya kupata Roho Mtakatifu. Jana nilisema maneno mengi juu ya gisi tutapokea Roho Mtakatifu. Kwa maana ukikuwa na Roho wa Mungu, ukikuwa na Roho Mtakatifu, hauwezi kukamata kaka yako, hauwezi kamata dada yako, hauwezi kamata mtoto wako, hauwezi kamata dada yako, mtoto wa mama yako, mtoto wa baba yako, hauwezi. Batu banaongozwa na mwili, na njo bana biko banafanya mambo ya kimwili. Benye banaongoza na roho banafanyaka mambo ya kiroho. Haleluya. Mungu awabariki sana. Amen, amen. Tulisema juu ya kupata Roho Mtakatifu. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Mungu anasema, anatuambia tuwe watakatifu. Anasema tuwe watakatifu.
Anasema tuwe watakatifu. Amen, amen. Amen, amen. Sijui hata kama nilikuwa nilisoma na kitabu gani hapa ya amen, amen. Sijui kama iko katika kitabu gani. Amen, amen. Tutasoma katika kitabu cha Walawi. Twende tusome katika kitabu cha Walawi, tufungule vitabu vyetu tusikie gisi Mungu anatuambia hapa. Ndio maana nilibambia mwenye hata kuwa na Roho Mtakatifu hata muona Mungu. Tunajikaza kumtafuta ule Roho wa Mungu, tuishi naye, tulale naye, tukule naye. Jikaze mtoto wangu kwenye huko kokote, jikaze ukuwe na Saint Esprit, ukuwe na Roho wa Mungu. Kama hautapenda kumtafuta Roho wa Mungu, itakuwa nguvu sana kwako kumpendeza Mungu. Ya, itakuwa nguvu sana kumpendeza Mungu. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Walawi, Walawi 19. Tutasoma kitabu cha Walawi, Walawi 19. Amen, amen. Walawi 19. Amen, amen. Amen, amen. Nawaza kila mtu akamate Bible yake tusome hii neno yenyewe inaandikiwa hapa, kitabu cha Walawi mstari wa kumi na, sura ya 19 mstari wa kwanza. 19:1. Bwana akasema na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli, uambie mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu, munasikia gisi anasema aseme Bwana akamwambia Musa, akamwambia nena na mkutano wote, wana wa Israeli uambie mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Kila mtu na amche mama yake na baba yake, nanyi mutazitunza sabato zangu. Mimi ndimi Bwana wenu. Munasikia gisi Mungu anasema hapa katika kitabu cha Walawi, anasema hivi, tunapashwa kuwa watakatifu. Ni obligatoire kila mtu awe mtakatifu. Kila mtu anapasha kuwe mtakatifu kama yeye ni mtakatifu. Maanake kama hautakuwa mtakatifu, maana yake ujue kama Mungu hatakuwa baba yako na hautamuona Mungu, utaishia hapa kudunia, hautamuona Mungu kama hautakuwa mtakatifu. Anasema Musa akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, siye njo wana wa Israeli, waambie watakuwa watakatifu, maana mie Mungu wao ni mtakatifu. Tujikaze tuwe watakatifu. Mama yangu, kaka yangu, kukuwa mtakatifu ni vitu vya nguvu sana. Musisikie hii habari ya kuwa mtakatifu ni vitu vya nguvu sana, lakini hata vikwe vya nguvu, tunapashwa kuwa watakatifu. Tupende tusipopenda, tunapasha kuwa watakatifu. Upende usipopenda, unapasha kuwa mtakatifu, kwa maana kama hautapenda kuwa mtakatifu, kwenye utaenda kuishia pata kuwa pabaya. Na ndio maana Mungu alisema hapa, namwambia Musa, uambie banapashwa bakuwe batakatifu juu mie Mungu wabo niko mtakatifu. Sasa unataka kuniambia kama mwili utaenda na mwili, kaka yangu, utaenda na mwili mama yangu, kama uko kimwili, kama uko kimwili, jua kama weye na Mungu muko mbali sana naye. Na ukikuwa mbali na Mungu, wakati atapokuja kukuchukua kanisa, hata kunyakua, hataenda na weye, atakuacha na utajitetea kwa damu, utajitetea kwa damu na hautaweza. Njo neno enye anasema hapa. Amen, amen. Nawaza sitakuwa mrefu sana, sitaleta maneno marefu. Nataka tu tuende tusome katika hiki kitabu kya kuongea juu ya mama ya kaka na dada kuoana. Leo tuko tunaona kaka na dada, nilisema tena juu ya babinamu. Weye mama, weye dada, weye kaka yangu, we mwenyewe uko na bibi mwenye ni mtoto wa shangazi yako, uko na mtoto wa shangazi yako, mtoto wa muyomba, munakutanana pamoja, munaoana, munazala batoto, mujue munafanya machukizo mbele ya Mungu.
Weye baba mwenye uko nazala na mtoto wa bibi yako, weye muyomba uko nalala na batoto ya dada yako, weye mtoto uko nalala na shangazi yako, huyu ni dada ya baba yako, lakini we mtoto unalala na shangazi yako. Weye baba uko nalala na batoto yako benye ulizala. Munasikia watu kwa wanageukana. Ba mukwe analala na mwalikazi wake, bibi ya mtoto wake, bibi ya mtoto wake analala naye. Anaona bwana yake anatoka anaenda kukazi, baba anabakia iko anaongea na mwalikazi. Imagine hiyo yote ni maisha ya kimwili, haiko maisha ya kiroho. Maanake uko mwili, na kama uko mwili utaishia pabaya. Kama hii maneno inatoka sai tuongee hapa, haikukuja kuhukumu mtu, inakuja njo kufungua makamba, inakuja njo kuokoa, kukukumbusha wende tubu benye uko amo hauko sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kumbuka anasema tunakuwa saa za mwisho, ni wakati wa kutengeneza njia yenye tuko tunaenda amo, ni wakati wa kutengeneza njia zenye tuko tutapitia, kwenye tutalala. Kesho watakwambia rest in peace. Upende usipopenda utakuwa rest in peace. Na wakati utakuwa rest in peace, utaenda wapi? Tengeneza njia yako. Haujui siku zako zinabakia ngapi, haujui miaka yako inabakia ngapi. Kwa maana leo tuko tunaona mambo mengi sana, na kitu kenye nataka kusema ba mama, ba mama njo benye mimi nataka ongea hapa. Mama, hizo tabia zenye muko nazo ba mama, ba mama, kwa hiyo tabia moya mimi nataka kusema ni ba mama, tabia biko nayo, nataka kuisema biko nayo kwa maana mie hiyo tabia sina nayo, ndio maana mimi nataka kuisemea na kuipigia msumari. Nasema ba mama, kuko tabia yenye ba mama biko nayo. Sikia mama yangu wewe mwenye uko pale, unisikilize nikwambie maneno enye iko itakukataza mbingu, enye uko naleta laana ndani ya nyumba. Mama, uko naleta laana ndani ya nyumba. Nisikilize. Kuko ba mama biko na matabia ya kukamata, anamuona papa iko pale, akijua anaenda kukazi, anamwachia papa mtoto mwanamke. Papa, mimi naenda kukazi, utakogesha batoto. Papa, haiko mubaya kukogesha batoto. Haiko mubaya papa kukusaidia, juu hii nchi tulikuya amo ni ya kusaidiana. Kama hatukusaidiana hatutaweza kuishi mwa hizi nchi za mazungu benye balishakaona mbali, hatutaweza. Sasa wakati tunakutana na bibi na bwana munyumba, tunasaidiana, mwenye anatumika asubuhi na mwenye anatumika magharibi. Lakini ile kutumika asubuhi na kutumika magharibi ilishaletea batu mambo mengi sana, itatuma batu wanaenda jehenamu. Itatuma batu wanaenda jehenamu. Hii ya kutumika umoya asubuhi, mwingine anatumika magharibi. Sie tunaona ni maisha ya kawaida, lakini tujue kama nafsi zetu ziko zinaharibika. Tusisahau kwenye tutakufa kesho tutaenda wapi. Tusisahau maisha yenye tuko tunafanya itatukosti. Tutalipa yote tuko tunayatenda. Tuwe makini kama nyoka. Neno la Mungu linasema muwe makini kama nyoka. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tutafute yale maarifa. Kutafuta maarifa maana yake nini? Kutafuta maarifa ni kujua neno la Mungu. Kutafuta maarifa ni kusoma neno la Mungu. Kutafuta maarifa ni kutafakari neno la Mungu. Kutafuta maarifa ni kusoma kila siku neno la Mungu. Wakati unasoma hii Biblia kila siku, utakuwa na maarifa, utajua mengi, utajua Mungu hapendi hiki, anapenda hiki. Lakini batu tulishajiachilia kukula na kwenda kutafuta dolari. Tunajiachilia, mama tumika usiku, papa tumika usiku. Tunatafuta dolari masheke, siku sheke zinaingia mnyumba tunafurahi. Na njoo basi. Saa ya ka birthday tunafanya ka birthday, tunacheka, tunafurahi, njoo basi. Tunasahau kwenye tutaenda ishia. Tunasahau, tunasahau, tunasahau. Unaona mama anaacha madaipa pale. Papa, utakogesha watoto. Kuko banavala madaipa na wengine bavale madaipa. Baba anampenda bibi yake, kusaidiana sio mubaya. Si asema kusaidiana ni mubaya. Tunapasha saidiana, kama tukufanya vile hatutaweza kuishi mwa hii mainchi. Lakini kusaidiana yetu tuko tunafanya zambi. Mkusaidiana yetu tuko tunafanya makosa. Niliwaambia mimi niko mama yenu. Nilikia mama, mimi niko mama yenu na kuyaka hapa kila siku kukokota masikio ya watoto wanamuke, kukokota masikio ya mama, Kukokota masikio ya baloko yangu, kukokota masikio ya bakubwa yangu. Sikukuya hapa kuchukia mtu, ninawapenda na ndio maana niko hapa. Ninataka tuache yale madhaifu yote yeye atatukosesha kuingia mbingu. Ninawashauri, niko mama yenu, na mtu akikuwa mama yake ya mtu anapigaka na fimbo. Mtu akikuwa mama wa mtu akimupenda anakokotaka na masikio. Usifanye tena hivi, ukiongeza tena hivi nitakufanya hivi, unakokota masikio. Ndio gisi niko hapa kama mama yenu, niko na bakokota masikio watoto yangu. Sina baraka za kubapa, nishaka bambia kila siku, mie sitahubiri, sitafundisha gisi wewe unapenda. Muache ni bakokote masikio, muache ni bakaripie, kwa maana neno la Mungu linasema nimpendaye ninamuonya, ninawaonya kwa maana ninawapenda. Neno la Mungu linasema hivyo, ninawaonya juu ninawapenda. Ukipiga mtoto, lamuka busubuhi uende kwa masomo, hauyakosea. Piga mtoto juu aache hiki, hauyakosea. Kwa maana neno la Mungu linasema piga mtoto fimbo, usimuime fimbo, kwa maana unamuponesha na jehenamu, unamuponesha na kuzimu. Chapa aye fimbo. Na ndio maana wakati ingine tunapata mateso, Mungu anatuonya, Mungu anatupiga fimbo, sio kusema anatuchukia, anatupenda. Sasa weye mama unaacha bwana yako na batoto, unaacha bwana yako na batoto, baba unamwachia madaipa, anaanza tosha daipa mtoto. Wakati anaanza tosha mtoto daipa, kuko wengine pale wanapasha koga bavale juu baende kulala. Kumbuka baba wale ni batoto wake, hata kosa kubafanyia vile. Lakini mama rafiki yangu, sikia ni kushauri, usikuwa unafanya kitendo kya vile. Mama, simamia nyumba yako. Mama, simamia nyumba yako. Utakia kuona manake ni mitego tu hii mainchi tulikuya amo, ni mitego tu ya shetani, hatujue tutaponea wapi. Kwa maana hata kama mimi nasema hivi, bitakuwa tu nguvu, bitakuwa nguvu, lakini tujikaze, tubirahisishe. Mama anaambia mtoto baba yake aseme, utakogesha wale batoto, muko bafie na muko bagarso. Na sema ula kutoa diaper ni mtoto ashakuwa na onza, ashakuwa na miezi 12, ashakuwa na mwaka, anavalaka diaper. Ni mtoto mwanamke. Unakuya kutana baba iko anatosha mtoto diaper, anampanguza, anamvalisha ingine diaper. Akimaliza kumtosha diaper, anaenda mudushe, anakogesha wale wengine. Muko bafie na bagarso. Unakia kutana ule baba anaenda kunawisha batoto banamuke, anatosha diaper mtoto mwanamke, ni baba na ni baba yake mwenye alimuzala. Juu ya nini? Mama alimuachia ule baba bale batoto, anamwamini ule baba, anamwamini ule baba, anajua ni baba yabo, hawezi fanya chochote kile. Anaenda kukazi, anatumika na roho iko mtumbo, hana wasiwasi, anajua batoto walibakia na baba yabo. Lakini chose grave, unakia kutana baba anaanza fanya kitendo kibaya juu ya bale batoto banamuke, ni mtoto wake, lakini shetani anamuingia, anaanza kugusagusa bale batoto na vidole yake, anaanza kugusagusa batoto juu ya nini? Ile mwili ya mwanamke ni mwili inakuwa mwili ya hatari sana. Hata mtoto wa miaka 2, hata mtoto wa miaka 2, baba anaanza kumutoa diaper, anaanza kumuvalisha diaper na kumupanguza mzuri. Banduku yangu, bamama, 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 tumuombe Mungu sana, tukeshe. Hatuseme ni bababa bote, mais tuko tunasema bababa bamoya benye balisha kwa mu maprison, bababa bamoya babasha kwa mu majela, njo benye tuko tunasemea. Kuko bababa benye banafungwa sasa hivi kwa mu maprison juu ya kugusagusa batoto babo binafsi. Anazala mtoto wake ye peke, anaribisha mtoto wake ye peke. Kisa ni nini? Baba anasema, hey, huyu mama alikuwa anaenda kukazi ananiacha. Sikia gisi ule baba anasamba. Baba anafungwa, mama anamuitia polisi. Mama anaitia bwana yake polisi, aseme bwana yake iko na viole batoto yake. Baba sasa anamufunga, anaona ni kweli, baba anakubali. Anasema ni kweli, huyu mama alikuwa anaenda kukazi ananiacha. Akienda kukazi ananiacha, analala kule, mie njo ananiachia batoto. Na mie kukazi mimi naenda usubuhi. Na kuko sasa huyu mama akienda kukazi, anafanya hata siku 2 kule kukazi, anarudia sema alikuwa mu overtime. Na mie njo mimi nabakia na batoto. Hata nishurulikia. Na mie shetani akaniingia nikaanza haribisha batoto. Munisamee, mimi ndio nilifanya vile, anakubali. Government haita msamee, banamutia kraka, banamukatia miaka 15, miaka 20 mujela. Juu ya nini? Problème mama alitumika usiku akamwachia papa, papa kunawisha batoto, papa anaanza kuharibisha batoto banamuke baki. Kwa maana shetani hakuwake mbali, shetani anaingiaka. Problème ni nini? Batoto balioachiwa na madaipa. Batoto mama aliacha diaper kwa baba, akuwa ananawisha batoto, anaba tosha na madaipa anabanawisha. Baba ile kunawisha mtoto fasi yote kwa anamunawisha mtoto mwanamke. Baba shetani anamuingia, ni mwanaume, Juu kama ule mwanaume naye hana kimungu, ni mpagani, hana Roho Mtakatifu, anaishi kimwili, ataona mwili ya mtoto mwanamke, atakamatika tu na anaanza kuharibisha mtoto, anaanza kumutia vidole, anaanza kumfanya vya kumfanya. Siri haikuwaki. Papa, we mwenyewe kuna niangalia sahi. Papa wowote kwenye huko, kama huko unafanya hiko kitendo na baya kukamata, anza tubu, mwambie Mungu akusamee na usibifanyake tena. Na kama unabifanyaka, anza kuviacha, kwa maana mbingu ziko zinakuona. Benzenu wa papa biko mu maprizo sai juu ya kuviole batoto. Kisa ni nini? Banamuuliza papa, anasema gisi mama anaendaka kukazi anamwacha. Na mama akishatoka kukazi anakuya, anakuwa na masababu kwa papa. Papa akitaka kumugusa, mama anakuwa nachoka. Masababu, nachoka. Angalia, nilitumika overtime. Wewe unatumikaka hivi, sijue nini hivi, mimi nachoka. Mama anakuwa na masababu kwa papa. Mama akishakuwa na masababu kwa papa, papa anabakia pale. Ule papa akishabakia pale, kisha analeta masababu, anakatala kuservire papa wake, anatoka anaenda na anamwachia watoto banamuke. Ule baba na mabangi na mapombe zenye anakunywaka na mabangi zote, anakuya kuharibisha mtoto wake. Juu ya nini? Ni mtu iko na mwili. Shetani ndio anaingiaka pale. Baba kukuwa na nia mbaya na mtoto wake, baba kukuwa na nia kufanya mtoto wake mubaya, lakini shetani anapendaka kwenye milango iko wazi. Mama, ukifungula mulango ndani ya nyumba yako mutaingia kifo. Mama, ukifungula mulango shetani ataingia munyumba yako, atakamata mume wako, atakamata batoto yako. Chanzo ni sie mama njo tunachaka milango wazi, kisha shetani akishaingia, sie tunaanza kujionesha kama sie njo tuko na sheria. Lakini bababa banakuwaka mara mingi ni benye banakuwaka banaonewa, banakuwaka bainosa. Kutokana na sie mama hatujue kuchunga nyumba zetu, tunajiachilia, hatujue kujikontrole, hatujue kusema hivi bwana yangu anaweza kuvifanya wala hawezi kuvifanya. Nikimfanyia mume wangu hivi anaweza kufanya hivi. Mwanamke mpumbavu anabomoa nyumba yake ye peke na mikono yake mbili. Wakati unafanya buwelewele bwako munyumba, unaharibisha ule baba, unaharibisha na wale watoto. Njo maana mimi nasemaka kila siku, chanzo ya bamama, chanzo ya bamama bababa kuharibika ni sie bamama. Bamama leo bapapa biko mu maprizo, niko nabambia mambo yenye mimi najua. Kama mimi nakia kubambia maneno hapa, nasema benye mimi najua. Bengine bapapa biko mu maprizo balikamatika. Anasema wazi gisa alikuwa anafanya mtoto wake. Banamukatia miaka 20 juu ya mtoto wake. Baba ule sasa njo ule anaanza enda kubakia mu prison miaka 15, miaka 20. Weye mama sasa unabakia, utaweza lea bale watoto weye peke? Kisha ukishamaliza unakosa kulea batoto we kushindwa kule kukazi, unakuwa na ba boyfriend. Unakuwa na ba boyfriend kwa maana baba mama ba hapa balisha kuwa na matabia ya kukamata bababa, banakamata. Utaona mama sa iko anafanya chakula, banduku, tuko tunaona mengi. Unakia kukutana mama sa ya kufanya chakula lunch, iko anapiga lunch, anabeba lunch, anakosa mwenye iko anabeba chakula kwa hospitali. Anakosa mwenye iko anabeba chakula kwa hospitali. Mama anafunga lunch mbili, lunch tatu. Mama, hii chakula uko unaibeba wapi? Iko inaibeba kukazi. Kumbe alishakuwa na mtu wake kukazi. Mama, acha tabia ya vile. Uko na bwana yako munyumba, unamdharau, unamsabote, unakamata ungine bwana kule kukazi. Babwana balisha kwa kumakazi. Bamama bundumba bunabapita. Bamama bumalaya bunabapita. Unaacha bwana munyumba, ukifika kwa bwana yako unachoka. Ukifika kule kukazi, banakubeba mumagari. Mumagari njo munakuwa hotele. Mumagari kule saa ya break njo munakuwa hotele. Bamama, niko hapa juu yenu. Najua hamutanipenda. Najua hamutanipenda. Na mimi siko hapa juu ya kusema venye unataka. Mimi niko hapa kukukokota masikio, kwa maana venye uko unafanya ni makosa mbele ya Mungu. Unapasha kutubu na kuacha. Mungu anataka uache, utubu. Yesu anakuya. Yesu anakuya na Mungu anataka batu bote bamulaki. Mungu anataka batu bote bamuone. Lakini matabia yenye tuko tunafanya inatuweka mbali na Mungu. Inatuweka mbali na Mungu. Utakuwa wa nani ukikufa na hiyo zambi? Utakuwa wa nani muloko yangu? Utakuwa wa nani dada yangu? Utakuwa wa nani mama yangu? Acha tabia za hivyo. Acha tabia za hivyo. Na ndio maana hautanipenda. Lakini sina vya kufanya, sina choice. Nitasema tu, mwenye atakuwa na neema yake, mwenye atakuwa mchaguliwa, ataisikia na kutubu na kuacha. Kwa maana kuko batu biko banalala muzambi, banashinda muzambi, banawaza ni kawaida. Juu habayasikiaka kwenye banabambia, habayasikiaka kwenye banabaonya. Habayasikiaka kwenye banabaonya na kwenye banabambia. Mukanisa kwenye muko munaenda kutoa masadaka kule. Kukanisa kwa muko munaenda kutoa machakumi kule. Habatakwambia hii maneno niko nakwambia. Kwa juu, bakikwambia hii maneno, hautarudia mwa ile kanisa.
Hautatoa tena sadaka, utasema nakuingilia. Huyu pastere naye anapendaka ingiliana. Huyu pastere naye akishasikia tu habari, anaanza ingiliana, anaanza hubiri kwa madhabahu. Unakimbia kanisa, hautaingia tena mkanisa. Najua bana mapasteri leo biko wanaingia muzambi, biko wanashinda kusema ma vérité ndani ya kanisa juu anaogopa. Akisema ile vérité, batu tano watatoka, na batu tano bakitoka, batu tano bakitoka, kanisa itabakia wazi. Ndio maana pasta iko na limit ya kuongea. Ndio maana pasta iko anaongea nakwambia, hekima haiko kila kitu tunaweza semea mkanisa. Unaona, hekima nayo inapasha ikue, hekima nayo inapasha ikue. Hekima itakupeleka jehenamu. Hekima ya kupakala zambi mafuta itakupeleka jehenamu. Ile hekima ya kufichika zambi, unakosa kuambia watu makosa yabo biko wanafanya baache, itabapeleka jehenamu. Batakufa mujehenamu juu ya mahekima, mahekima, mahekima. Sema uko pale balikuweka mulinzi. Kama banakwambia mukanisa, banakupatia kanisa, banakupatia batu, banakupatia juu ya kubambia ukweli. Ndio maana Mungu Yesu anasema hii wakati haiko wakati ya kubeba batu mu makanisa. Hii watu haiko wakati ya kuita batu mukanisa. Hii wakati ni ya kubeba batu kwa Yesu. Pasta, mtumishi wa Mungu, beba batu kwa Yesu, sibapeleke mukanisa. Zamani mulikuwa mnabeba batu mu makanisa, mpaka leo batu kuya mukanisa yangu, kuya mukanisa yangu, mea huku unamubeba kwa Yesu. Wakati unambeba mukanisa unakatala kumwambia makweli, huko unamubeba wapi? Lakini wakati unambeba mukanisa na unamwambia vérité, pale unambeba mukanisa na unambeba kwa Yesu. Tuache kubeba watu mukanisa, tubebe watu kwa Yesu, tuwabebe kwa Yesu, tuwaoneshe njia ya ukweli, tuwaoneshe kama Mungu hapendi hiki na anapenda hiki. Tusipende tu kuyaza makanisa, tusipende tu wenjo uke mkanisa yangu, unaogopa kusema, sema hekima. Nakwambia hizo hekima, kuko zingine hekima batu bataenda jehenamu juu ya mahekima, kwa maana kama hautamwambia pale, kama hautamwambia pale ile maneno iko anafanya, ataenda jehenamu na kesho atakulaumu. Tulikuwa na mtumishi wetu, hakuna siku alituambiaka. Tulikuwa tunatoa sadaka, tulikuwa tunatoa chakumi, lakini ule pastor wetu hakukuwa anatuambia kama hivi ni vibaya. Tulikuwa tunaserebuka tu, tunakatika malinga, tunacheza. Alikuwa anapenda tu sadaka, hakutuambiaka ona kwenye tunaishia, ona tunaishia mumoto. Itakuwa too late, utakuwa ulishachelewa, utaongea mengi meo ushakuwa mumoto déjà, hakuna kukutoa tena kule. Kisha kufa hakuna msamaha. Kisha kufa hakuna msamaha, kisha kutoa mpumuzi hakuna msamaha. Ndio maana ni wakati sai ya kutubu, sai ndio ya kutubu wakati ungali unapumua. Usiwaze saa unakuwa kama utiuti utatubu, hautatubu. Ni neema kuona unakuwa mautiuti na unafungula kinywa. Bengine bawezake tena kusema, bengine lulimi na bana haitasema tena. Anaangalia anasikia, lakini lulimi haitasema tena. Anaweza kukuangalia anasikia, lakini lulimi na bana. Saa yake ya mwisho inaenea, lulimi banaikamata, hataweza tena kuomba msamaha. Omba msamaha sai lulimi yako ingali inasema. Omba msamaha sai ungali na nguvu ya kuongea, kusema batu unateta batu. Sai ndio wakati wa kufika, dada nisamee, bibi yangu nisamee, baba yangu nisamee, nilifanya makosa. Omba msamaha, shuka uombe msamaha wa kweli kweli na kuacha. Ndio maana sisi tuko hapa, ndio maana Mungu alituweka hapa kusema yote. Ndio maana Mungu alituweka hapa tuseme yote. Enyewe utapata kule kukanisa yenyewe biko wanakufichika. Hapa kwa hii shene ya mama aliniona utasikia yote. Enyewe utasikia kwangu maana yake na haikuwake kudunia. Benye utasikia kwangu maana yake na habikuwaki wala sibiyue juu mimi sijue vyote. Mimi sijue vyote. Mebe mimi najua, benye nitajua tu mwakili yangu, benye nitajua nitabileta hapa kutokana na zamiri safi. Zamiri safi zinamtumikia Mungu, kwa maana Mungu anasema na akili zimtumikie Mungu. Zamiri zangu safi, mimi najua hiki kitu ni kibaya kimpendeze Mungu, nitakuletea hicho. Amen, amen. Ndio maana nataka kusema ba mama, mushe pale watoto wetu mulaki. Mulaki, mimi naona mnabakia kimya, sijui kama mko pale na muite watu wengine please. Kama mnanisaidia kushare itakuwa ya lazima sana, kwa maana ya mafundisho tusibakie nayo sie peke. Tunataka watu wengine waipate, waisikie, wasaidie. Ya tusapoti kazi ya Mungu na mulaki pale watoto wetu. Mulaki, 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 mulaki. Mungu awabariki wewe mwenyewe kuna laki, Mungu akubariki, akuona sikupungukie. Support kazi ya Mungu. Support. Siko nasema matusi hapa, siko na hukumu mtu, niko nasema maneno yenye itatuponya na maneno yenye tunaongea kama wewe haiko kwako, iko kwa batu bengine. Sabali batu bengine bakisikia itabasaidia sana, na ndio maana tunaomba mushare, mulaki, batu bengine bafanyikiwe. Kama wewe kuna niangalia hauko mwa ile benye niko nasema, lakini usaidie bale batu bengine benye uko nabo babisikie.
Bamama tuache tabia. Bamama tunaangusha ulimwengu. Njo maana banasema jenamu bamama batakuwa bengi, banaume batakuwa bengi mbinguni. Kwa maana bababa bamingi ni bainosa, bamama njo baprovokatere, bamama njo bachanzo, bamama siye njo banye bafanya mambo yote ya mubaya, machanzo chanzo chanzo. Amen, amen. Mama, ile tabia ya kutoka uko na bwana munyumba unaenda kukazi. Mie natumikaka kukazi, naendaka na mi kukampani na mi natumikaka, nasema benye mi nayua. Bamama biko banacha babwana bo munyumba, banaita malanchi na baboyfriend babo kukazi, banabeba machakula kule kukazi. Unakutana bwana ule bwana naye kuna bibi yake kule, lakini anakuya mukazi aisha kwa kangine kamama kalanzaka muletea manyama mawali mabitu gani kukazi, banakuwa banakula, unakutana meza walishachafua meza pale banakula. Ule mama iko na batoto na bibi, alishaacha bwana kule iko natoa madaipa, alishaacha bwana iko ananawisha batoto na kutawaza batoto, iko na wengine bwana huko iko na mbebea malanche kule, bakimaliza lunch kama batenda mulanche banaenda ku hotel. Hotel gani? Magari. Niko nasema vitu wenye tunaona na macho hivi. Batu wanatoka tu ku break banaenda ku magari. Magari njo inayala hivi. Dada, kile kitendo kia ndoa kenye kunafanya mwa ile gari kukazi, mbingu ziko zinakurekodi. Acha ile tabia mama yangu, acha ile tabia. Unakamata bwana mwenzako unaanza mbeba mu magari, unakamata bibi ya mwenzako unambeba mu magari, mutatoa hesabu, mutatoa hesabu. Mbingu ziko zinabaona. Muache kitendo kya vile. Bapapa bengi balisha kwa mu prison juu ya hiyo hiyo maneno. Batu wanafungiwa juu ya hiyo kitendo. Bababa banaanza violer batoto yabo juu ya hiyo kitendo. Probleme ni nani? Mama njo chanzo. Sasa kuko mama umoya ananiuliza, ananambia, sasa mama, tutakuwa tunafanya aje? Batoto wetu banavalaka madaipa. Nikienda kukazi sasa, mtoto wangu abaki na daipa na babake iko pale na ni mwanamke. Pale njo kuko examen. Pale njo kuko examen, juu kuko mtu mataniuliza, sasa mama, tufanye nini? Nilizala mtoto mwanamke, mimi natumikaka magharibi, baba anatumika asubuhi. Sasa mwenye atakuwa anatoa diaper ni nani na ni mtoto mwanamke? Nawaza unapenda jibu pale. Nawaza unaweza penda ujue jibu pale. Sasa mama, tutakuwa tunafanya aje? Na tunakuwa na mashifti mbili mbili. Mungu akubariki sana Françoise. Utakuwa unafanya nini juu uende kukazi papa na uko na mtoto mwanamke, papa njo uko ananawisha watoto? Utakuwa unafanya nini? Njo maana mjue kama hizi nchi tulikuya nazo ni nchi za giza, ni nchi za mashetani, ni nchi za kupeleka watu jehenamu. Kama hutakuwa makini, mtoto wa Mungu, kama hutakuwa makini, mama yangu, utakosa mbingu juu ya hii maisha yenye tuko tunapita hapa. Kama hutaelewana wewe na bwanako munyumba, muaminiane, muwe na upendo, kumcha Mungu. Ndio maana nilisema kuoa mwanamke mwenye anamcha Mungu ni neema kubwa. Ni neema kubwa kuwa na mwanamke, unaoa mwanamke mwenye haiko mpagani, mwanamke mwenye hataenda na babwana, hatabeba machakula kukazi. Ni neema sana kuwa na mwanamke mwenye anamwogopa Mungu. Ni neema sana kukuwa na mwanamke mwanamcha Mungu. Ukikuwa na mwanamke mpagani ni hatari sana. Ni neema sana kuwa na bwana mcha Mungu. Dawa ya ile yote ni kumtafuta Mungu. Dawa ya ile yote, kwa maana sitakwambia kweli, sitakwambia. Nikikwambia bakia kunyumba, ulee watoto, juu baba njo akuwa anaenda kukazi, ule baba naye atateseka, ule baba naye hataweza kulipa mabile mwanzo mpaka mwisho. Il faut kusaidiana. Sasa kama sasa mama anasema basi mimi nabakia na watoto, baba wewe uende juu mimi nilee watoto yangu, niko na watoto wa madaipa, ule baba naye hataweza. Lakini kenye kitatusaidia pale ni kumcha Mungu. Ni kumcha Mungu. Soma kitabu cha Mezali, gisi anasema. Anasema, soma kitabu cha Mezali mwanzo. Tusome kitabu cha Mezali, anasema nini? Mwanaume mzuri ni mwanaume mwanamcha Mungu. Mwanamke mzuri ni mwanamke anamcha Mungu. Kwa maana mwe bote mkikuwa mnamcha Mungu, mutafanya mambo mazuri munyumba, hamutaharibisha watoto, hamutafanya hivi, kwa maana mnamwogopa Mungu. Lakini mkiwa wapagani, bibi mpagani, bwana mpagani, mutafanyiana vitu vya ajabu. Shetani atatawala nyumba yenu, shetani atatawala mume wako, shetani atatawala watoto, atatawala bibi, bibi huku na bamwa kukazi, bwana na wengine kwa watoto yake kunyumba. Maanake mnaharibisha nyumba, inakuwa buchafu, inakuwa trash. Juu ya nini? Chanzo, hamuchi Mungu, hamumwogope Mungu, hamupendi kuishi kiroho, munaishi kimwili. Lakini kumaliza ile maprobleme yote munyumba ni kumcha Mungu. Njo kitu kinaweza kushauria tu, kuokoka.
Kweli kweli, kuvunjika kweli kweli, kumwabudu.